Ambao wanafanya vizuri kwenye hii tasnia na wana umri mdogo, basi hapa utaacha kumzungumzia Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ni mwanamitindo wa kimataifa nchini Tanzania na msanii wa Bongo Flava ambaye anaupiga mwingi na kuleta hisia za wafuasi wengi baada ya kutinga nchini Marekani wakidhani amemfuata Rick Ross ambaye amekuwa na ukaribu naye, lakini si hivyo. Nyuma ya pazia, kutokana na management yake zinasema kuwa Hamisa yupo Marekani kwa ajili ya maadili mawili makubwa. Ila kwanza amekwenda kurekodi tangazo la kinywaji ambacho yeye, Rick Ross na mastaa wengine wamekuwa wakubwa duniani ni mabalozi wa kinywaji hicho. Imefahamika kwamba dili la pili ni kufanya tangazo la vipodozi ambavyo Hamisa atakuwa ni balozi wake kwa ukanda wa Afrika. Ikumbuke kwamba ni takriban wiki kadhaa tuliweza kumuona Hamisa Mobetto na Rick Ross wakiwa pale nchini Dubai na kinywaji ambacho kinaelekezwa kuwa ndio ametambulishwa kuwa official ambassador wa kinywaji hicho, lakini wengi wamekuwa wakisema ni alikuwa amemfuata Rick Ross na wana mahusiano, jambo ambalo alikuja akakanusha na kusema kwamba Rick Ross na yeye ni watu ambao wameamua kufanya biashara na si vinginevyo. Basi tutumie maoni yako kuhusiana na hichi kinachoendelea kwa Hamisa Mobetto. Ni mwanadada ambaye atafikia malengo yake kwa kiasi gani? Kwa sababu sasa hivi yeye ndio tunaweza tukasema ni the top, kwa sababu kinywaji ambacho amepewa ubalozi nacho ni kinywaji ambacho kinatumika na mastaa wengi ulimwenguni. Ukienda Nigeria, ukienda Marekani, ukienda popote pale ni kinywaji ambacho kinatumika na mastaa. Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram @InkMediaOnlineTV, TikTok @InkMediaOnlineTV, YouTube channel @InkMediaOnlineTV, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.